Hii nyumba naipangisha kwa ajili ya vacation, lakini kwa bahati mbaya sana nyinyi hamko hapa kwa ajili ya vacation, na nikiwaangalia nyinyi ni watu wazima, hakuna mtu yuko under 17 hapa, na nilikuwa nadhani mlitakiwa mfahamu kwamba hapa sio vacation kama ambavyo mlifikiri awali. Nyinyi mko hapa mkijiandaa kwenda kwenye vyuo na wengine mnataka kwenda nje ya nchi kwa ajili ya vyuo. Sasa tatizo lilokuwepo, wazazi wenu wanahofia kwamba maisha huko vyuoni nyinyi mtayashindwa. Wameniomba niwasaidie kuwarekebisha, mkae kimkao ambayo kwa namna yoyote mnaweza mkajitegemea na mkamudu maisha ya vyuoni. Ndio maana mko hapa. Wengine mnang'ang'ania kwenda college badala ya form 5, wakati hata mswaki hamjui kupiga. Wengine mama zenu anahisi mnakaa ushetani shetani ndani yenu. Wengine wazazi wenu wanaenda kujirusha huko Paris, wanaenda kula bata. Wengine tangu mkiwa na miaka 3 mmepelekwa boarding, hawana msaidizi nyumbani wala hawana muda wa kuwaangalia, wameniletea mimi. Labda nitaokoa jahazi. Kiufupi, hapa kuna watoto wazuri na wabaya, wapole, wanyenyekevu, lakini pia wapo wenye viburi, kero, dharau na viushetani shetani. Nachowaomba tusaidiane. Kitu kizuri ni kwamba tukimaliza salama hapa, unaweza kuishi sehemu nyingine yoyote, wacha huko vyuoni, kokote unaweza kuishi. Kwa hiyo hapa sio vacation, wala hamjaja hapa kwa ajili ya vacation. Na mimi mkiniona mnihesabu kama dunia mpya ambayo mtakwenda kukabiliana nayo, yenye mvua, jua, baridi, joto, shida, tabu, milima, mabonde, majuto. Ndio mimi BIG. Karibuni kwenye nyumba yangu.
Naona BIG ameamua kuambia ukweli.